Twawakaribisha wageni, twawakaribisha, twawakaribisha wageni, karibuni sana leo. Twawakaribisha wageni, twawakaribisha, twawakaribisha wageni, karibuni sana leo. Twawakaribisha wageni, twawakaribisha, twawakaribisha wageni, karibuni sana leo.
Kwa niaba ya Afande Kamishna nikupongezeni sana kwa kupandishwa vyeo kutoka ngazi moja na kwenda ngazi nyingine. Kama tunavyojua kwamba cheo ni zamani, na ukipanda cheo basi na majukumu yanaongezeka. Sawa?
Ndiyo.
Na hii pia ni bahati yenu. Wako wengi tu wanatamani na wanataka kuvishwa hivyo vyeo, lakini bahati mbaya siku bado haijafika. Neno langu kwenu nyinyi moja tu, kukitendea haki cheo. Kukitendea haki cheo. Yule ambaye kakitoa aseme kwamba cheo hichi kweli kimefika pahala husika, na hapo isiwe mwisho, iwe ni mwanzo. Baada ya muda mfupi basi tuone mabadiliko mengine. Hii ni bahati ambayo Mwenyezi Mungu akupangia, wala si mtu mwingine. Kwa hiyo hii ni neema, na neema mara zote inakuwa inafanywa kazi. Tusije tukaidharau neema hii wala sisi tukaikufuru. Yule alikuvisha cheo basi yaone kwamba cheo chake hakikupotea bure, kinatendewa haki. Tumeelewana?
Ndiyo afande.
Tumefahamiana? La msingi ushirikiano uendelee katika kazi zetu, kwa mkubwa na kwa mdogo, lakini pia nidhamu ni jambo la mwanzo. Wewe unakaribia upande wa serikali, kwa mara zote unatakiwa itetee serikali.
Nashukuru afande kwa nasaha mliotupa na kwa cheo tuliopewa, kwa heshima uliotupa afande kamishna, kwa sababu wako wengi kama alivyosema, lakini tumekuwa sisi watatu tu, manake inashangaza, manake watu watatu wanapata cheo.
Ni bahati, watu wengi watu
Kwa hiyo tunashukuru sana, tunamshukuru afande kamishna na tutafanyia kazi cheo tuliopewa, ili tutazidi kujitahidi zaidi ya hivi, manake ajue kama sisi tupo kwa ajili ya kazi, sio kwa ajili ya vyeo.
Sawa.
Kwa hiyo sina mengi zaidi, kwa nampa shukrani nyingi za dhati kamishna wetu, na tupo tunaendelea na kazi na atatuona jinsi gani tutafanya kazi.
Haya, nikutakieni kila la heri.